Rais William Ruto amezidi kutoa ahadi kwa wakazi wa Nairobi katika siku ya nne ya ziara ya maendeleo kaunti ya Nairobi. Rais pia aliendelea kupigia debe mfumo wa utawala wa serikali jumuishi almaarufu broad based government, akiutaja kama njia ya kipekee ya kumaliza masaibu yanayoikumba taifa. Helen Kiplagat alifuatilia msafara huo na hii hapa taarifa yake.
Huku ikiwa siku ya nne tangu Rais William Ruto kuanza ziara zake za maendeleo katika kaunti ya Nairobi, Rais William Ruto amezidi kutoa ahadi kwa wakazi wa Nairobi.
Wacha niwaulize Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Eh? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha?
Rais alipigia debe mradi wa nyumba za bei nafuu huku akiwahimiza Wakenya kuwekeza kwa nyumba za bei nafuu, akiahidi kusafisha mtaa wa Kibera na uso ya Nairobi nzima.
Hii Lang'ata itawacha kuwa slum, Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate kama sehemu zingine za Kenya. Leo nimekuja kuanzisha ujenzi wa affordable housing hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Lang'ata hivi, hii nyumba ni nyumba zenu. Ile rent unalipa pale ya shilingi 2,000 3,000, wewe utakuja kulipa hapa na nyumba itakuwa yako.
Mtabaki mkiwa mmeungana Nairobi yetu. Mtakubali ukabila tugawanyishe? Sisi ni watu moja, sisi ni Kenya moja. Wale mnakubali Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kuwa pamoja, nione kwa mikono. Asanteni, Mungu awabariki.
Siasa za husuba kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga zikisheheni katika ziara za Rais Ruto, akiwahimiza Wakenya kuacha nyuma swala la ukabila, chuki na umoja wa Wakenya, na ako tayari kufanya kazi na kila kiongozi.
Mimi nilifika hapa kama miaka 3 iliyopita na nilikuja kuanzisha ujenzi wa college hii. Mimi nafurahi ya kwamba leo tunakuja hapa kuifungua rasmi ili tupatie vijana wa Lang'ata, vijana wa Kenya, vijana wa Nairobi nafasi ya kujifunza hapa ufundi, teknolojia, taaluma zingine zote, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, and I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility and my duty as the leader in Kenya to work with all leaders.
Hii ikiwa siku ya nne tangu Rais William Ruto kuanza ziara zake ya maendeleo ya Nairobi, huku akiandamana na wandani wake na wanachama wa ODM, Ruto akiendelea kutoa ahadi kwa Wakenya tena na tena. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.